Yeah, of course, kitu cha kwanza tunazungumzia first leg. First leg iko out. Unajua kipindi cha kwanza kila mtu ana ile hisia nzuri kulingana na timu ambayo amesajili. So sometimes unaambiwanga first leg kila timu inajitafuta. Lakini kipindi cha pili kila mtu anajielewa kwa sababu tape iko pale mwisho. Sasa inaitwa the final lap ambapo mbingwa anatangazwa, anayeshuka ligi sawasawa na mwenye anasalia pale. So ndio nasema kuwa msimu second leg katika ligi letu liko na ushawishi mkubwa sana. Of course ndio umesema tumeconcede ni bao, tumeconcede 4 goals sawa, kutoka na Kagera, kutoka na KMC, lakini nataka kupea kongole timu letu. Ukiangalia kama mechi yetu na JKT hatuku concede kwa sababu nakumbuka wakati nilikuwa hapa nilisema mtaona muundo tofauti sana na timu tofauti sana. Nafikiria tayari unafaa utuambie congratulations kwa sababu hatuku concede, unaelewa? Kwa sababu football inasemwa ni progress. So kwa hayo of course nikirudi kwa mechi yetu ya kesho na Yanga, of course nataka kueleza kuwa nimekuambia Yanga ni timu ambayo iko na faces nyingi sana. Hauwezi kaongelea Yanga kwa ushambuliaji peke yake. Nguvu yao ukiangalia wakipoteza mpira, muundo wa Yanga hawezi ka go through them easily, sivyo? So unaambiwa kama team inashambulia kwa ubora zaidi, inamaanisha katika mpangilio yake ya kuzulia wako vizuri. Kwa hivyo ukitazama jinsi ambavyo Yanga wamecheza mechi zao, sehemu mbili muhimu sana kesho tutayatilia mkazo. Kuna zile zinaongeleshwa katika football, offensive transition na defensive transition na quick restarts. Hizi vitu tatu ndio mmeona msimu huu Yanga wameimarisha zaidi. So mimi sina uoga wakati Yanga wanaanza mpira kutoka nyuma. Sina uoga wakati mimi na timu langu linaanza mpira kutoka nyuma, lakini naleta nia bora katika timu langu wakati ambalo sisi tunapoteza mpira na wakati ambapo tunanyang'anya Yanga mpira na wakati ambapo zile restarts katika mechi nitakuwa nazikeep keenly, kwa sababu hiyo ndio the big difference wakati tunacheza mechi kama hizi. Ndio kwa maana tunataka kuwa na nia bora, tunataka tukuwe na ufahamu ya haya ambayo ninazungumzia.
Swali kwa mwalimu.
Of course, swali nzuri sana, asante. Ukipatana na, of course lazima urespect kwa sababu Yanga sasa hivi wanaongoza jadwali, hiyo ni kitu lazima ufahamu. La pili, ukipatana na timu ambayo inaongoza jadwali lazima ucheze ile kwa lugha ya Kimombo inasema a complete game. Kwa hivyo mimi kama kocha kesho nikikuja lazima nicheze a complete game ndio, kwa sababu tunasema mchezo ni burudani. Tukicheza only kipengele kimoja cha mechi then hatutakuwa na ile ushawishi katika mechi. Ehe. So hayo ndio jambo ambalo nataka kukuletea. Sitaki kuzungumza plan ambayo niko nayo kwa mechi ya kesho, ila niruhusu nikwambie sisi kesho, kulingana na planning yetu kama team, tunataka tucheze the complete game, na nikakueleza kuwa nimesoma Yanga, of course pia wanani study kama opponent na mimi nimewastudy msimu huu. Ukiangalia Yanga katika transition zao wako super fast, super quick. So na katika set pieces ukienda kufanya analysis utaona kuwa restart zao wanaanza kwa kasi sana, na ni jambo nzuri kwa sababu inamaanisha football ina grow step by step. Kumbuka ligi letu wakati huu ni namba 4. Namba 4 inakuwa pia na technical report ambayo kulingana na ligi jinsi ambavyo ina grow. Kwa hivyo na kueleza wakati huu sina woga wakati Yanga wanaanza mpira kutoka nyuma, hiyo ni basic. Sina shida wakati timu langu inaanza mpira kutoka nyuma, ndio nikakueleza sina uoga, ila sasa tunaangalia ile vipengele ambao ya transition wakati sisi tunapoteza mpira na wakati pia tunachukua mpira kutoka Yanga. Alafu conclusion ni zile restarts. Restarts unazifahamu ni nyingi, ama restarts plus all set plays. So haya ndo italeta msisimuko na burudani kwa wale ambao watakuwa wanatazama mechi hii ya kesho.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu tumejiandaa vizuri, maana tunajua tunaenda kucheza mchezo wa aina gani. Kwa hiyo tuko vizuri kimwili na kiakili pamoja. Yeah. Nikianza na jambo la kuenjoy, mimi na enjoy kucheza mchezo kwa kila aina.
Haimaanishi ni mchezo mkubwa, mchezo mdogo, kwa sababu nishacheza michezo ya karibia ya kaliba zote toka nipo mdogo. Sasa kwa upande wa timu tunajua tunaenda kucheza na timu ya aina gani, na kuna kitu kinaitwa uhitaji, tunashindana uhitaji, yani ni mechi ya uhitaji kwamba Yanga wanahitaji na sisi tunahitaji, kwa maana ya kwamba wote tupo kwenye lesi ya ubingwa. Kwa hiyo mimi naamini ni mchezo utakuwa ni mchezo bora kwa upande wangu, naona ni mchezo utakuwa mzuri na naamini kwa watakaotokea pale wata enjoy kwa sababu ni timu ambazo zinaenda yani zote zina malengo sawa. Kwa hiyo Yanga inaweza ikaonekana ina uhitaji zaidi kulingana na ipo ina lesi na mpinzani wake kwamba watakuja, tunajua kabisa wanakuja kwa miguu yote. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumelitambua hilo, kwa hiyo tumejipanga na mwalimu wetu kashatupa mbinu zote, kwa hiyo tunaamini tu itakuwa mechi bora sana.
Swali kwa mchezaji.
Asante. Na mimi naamini ukiangalia squad ya Singida Black Stars unaweza ukajua ni unaweza ukapata picha ya hilo swali lako, kwa sababu unaona kabisa ni wachezaji ambao ni quality ambao wameshacheza mashindano mengi sana yenye audience kubwa sana. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nikijiongelea kwamba swala la washabiki mimi wala sidhani kama inaweza ikawa na effect yoyote, kwa sababu nishacheza mechi nyingi sana zenye washabiki wengi nje ya nchi na ndani ya nchi. Kwa hiyo likewise kwa wachezaji wenzangu 90% mpaka 100% wa timu yetu washakutana na mechi za kaliba hiyo. Kwa hiyo kwenye swala la washabiki kuwa wengi au kutokuwa wengi haiwezi kuwa ina shida yoyote kwenye timu yetu. Kikubwa wao washabiki wakiwa wengi, hata sisi pia tutaona ni washabiki wetu pia vile vile. Kwa hiyo kikubwa tuombe tu Mungu tuamke salama, lakini naamini mechi itakuwa nzuri kabisa.